Katika Kingdom Business TV na leo tuko na mgeni kama unavyomwona hapo, atajitambulisha na ataeleza huduma anayoifanya yeye. Karibu sana.
Asante sana. Jina langu ni Godwin Mgwena, mchungaji na mwalimu wa neno la Mungu, na kwa neema ya Mungu tumepata fursa ya kuwepo Dodoma, makao makuu ya nchi, wakati huu tukiwa katika joto la kuhamishia makao rasmi chini ya uongozi wa rais wetu mteule Joseph Pombe Magufuli. Nafikiri hii ni ishara nzuri inayofaa kuambatanishwa pia na mambo ya kiroho. Tuko Dodoma kwa lengo la kuanzisha Missionary Fellowship ambayo lengo lake kubwa ni kuamsha moyo wa Kikristo kama moyo wa Kristo, the passion of Christ for mission work. Tuna mzigo wa kufikiria ni namna gani tunaweza kusambaza neno la Mungu kwa nguvu moja, kwa ushirika mmoja, tukipunguza ule udhaifu wa tofauti za kidhehebu ambao umetumaliza nguvu sana. Kila mmoja akifikiri ya kwamba akijitenga ndio atafanya vizuri, kumbe tukishirikiana tunaweza tukafanya vizuri. Na kwa sababu hiyo sisi hatulengi kutengeneza tena kakiota kadogo kanakuitwa dhehebu fulani au kanisa fulani. Tunalenga kukusanya Wakristo wa madhehebu mbalimbali kwa njia kama vile lunch of fellowship, morning glory, yaani maombi ya asubuhi, kwa njia kama kutumia redio, televisheni na kadhalika, kuamsha Wakristo wa madhehebu mbalimbali waweze kutazama imani yao kwa upya, waweze kuangalia mazingira hatarishi yanayoweza kudhoofisha imani yao, waweze kuona nguvu wanayoweza kaitumia katika kushirikiana na kueneza Kristo kwa sura na viwango ambavyo Kristo amevikusudia mijini na vijijini. Wafike mahali pa kuona hakuna haja ya kurundika pesa kwenye mabenki wakati vijijini kuna huduma zinazotakiwa zitumwe watu, au kama wapo wapewe msaada, wapewe nguvu ya kila namna, waweze kufanya ile kazi vizuri zaidi. Katika fellowship hii, kila mara tutakapokuwa tukikutana kama Mission Fellowship, mchana, asubuhi na hata kupitia vipindi vyetu vya redio, masomo yetu, mafundisho yetu, maombezi yetu yanalenga kuleta uamsho wa Injili, kuleta uamsho wa upendano wa ndugu, kuleta uamsho wa kutumia rasilimali zetu, na sio kuzitumia tu, hata kuleta uamsho wa kufungua macho yetu kuziona hizo rasilimali, kuona vipawa vyetu na karama zetu, ili tuweze kujua namna tunavyoweza tukafanya kazi kwa bidii kama vile Yesu anakuja baada ya miaka 1000, lakini pia tukajiandaa kiroho kama vile anakuja kesho asubuhi. Na kwa ufupi, kwa maelezo kama haya, ninafikiri kwamba tunaweza tukaleta ile sura kamili ya Kristo, ya Wakristo wenye furaha, ya Wakristo wenye kushikamana, na Injili itakwenda kwa moto mpya, sio Dodoma peke yake, na sehemu mbalimbali za taifa letu na nje ya mipaka ya taifa letu. Karibu.
Unafikiri katika huduma hii sana sana ni kina nani unawaalika na unawakaribisha waje? Ni watu aina gani wanahitajika?
Ninaalika Wakristo wote, Wakristo wote na hata wasio Wakristo ambao wanapenda kujifunza nini kinafanyika katika Kristo, wanapenda kujifunza nini Kristo amefanya na ana nini anaweza kufanya katika maisha yao, na hata wale ambao wana matatizo ya aina mbalimbali yanahitaji counseling ya karibu, wanahitaji yani ushauri kwa maana hiyo, wanaohitaji maombezi, wanahitaji kujifunza namna kujiombea wao wenyewe badala ya kutegemea mara zote kutegemea kuombewa na mtu kama vile mganga wa kienyeji. Kanisa lazima lifike mahali fulani zijue nguvu, kila Mkristo ajue nguvu na mamlaka aliyopewa, ili wanapokutana na vita vya mbalimbali, sio akipata kahoma anakimbilia kwa mchungaji, akipata tatizo kadogo anakimbilia kwa nabii, mambo ambayo wakati mwingine yanaweza karuhusu upotofu wa imani ukatumia fursa hiyo kuwatesa wengine.
Tunaomba utupatie namba zako za simu utaje, maanake wako wengine watatamani kukupigia simu, na pia ukitutajia email, kwa sababu YouTube inaonekana ulimwengu mzima, basi ambaye atakaweza, japo tutaandika pia email na namba za simu, lakini taja namba zako za simu tu.
Namba zangu za simu ni 0765090868. Email address ni cpoinfo.tz@gmail.com.
Mungu akubariki sana, tunategemea kupata mafundisho mengi kupitia channel hii.
Asante sana, karibu Mission Fellowship Dodoma. Tunategemea kituo chetu kuwepo Dodoma Hotel kuanzia tarehe 1 mwezi wa 8.